Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Balozi Mafuru, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania, lakini leo hii namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Hazara Chana ambaye ndiye alialikwa kuwa mgeni rasmi. Kama mnavyojua, Wizara ya Maliasili na Utalii kazi yetu kubwa pia ni pamoja na kuendeleza na kutangaza mazao mbalimbali ya utalii. Kinachofanyika leo jijini Morogoro ni uzinduzi wa kituo cha mikutano cha CATE ambacho ni moja kati ya vituo hapa nchini vyenye hadhi ya kimataifa ambayo inalenga kuendeleza zao moja la utalii linaitwa utalii wa mikutano. Tunajua Morogoro ina vivutio vingi vya utalii vikijumuisha hifadhi za taifa zilizoko karibu na Morogoro, Mikumi, kuna Ruaha, kuna Nyerere, lakini pia kuna utajiri wa utalii wa historia, kuna utalii wa utamaduni, lakini pia miundombinu wezeshi ambayo inafanya kufikika kwa urahisi. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana ya kumalizia treni ya SGR ambayo leo hii sote tunashuhudia urahisi wa kufika Morogoro. Morogoro ina uwezo wa kuwapokea wageni kutoka sehemu yoyote ile duniani wakafika hapa kirahisi. Kwa hiyo tunawapongeza sana wakurugenzi wa CATE Convention Center, CATE Hotels, lakini pia na CATE Hotel and Tour Company Limited, kwa sababu makampuni yao ndiyo yanatekeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuifanya Tanzania kitovu cha utalii wa mikutano. Kwa hiyo tuwakaribishe sana Watanzania wote, tuwakaribishe sana taasisi zinazoandaa mikutano mbalimbali, ziwe za kiserikali, ziwe za sekta binafsi, ziwe za kimataifa, waweze kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kuja hapa CATE Convention Center kuandaa mikutano yao, na watapata fursa ya kutembelea mazao mbalimbali ya utalii. Na leo hii ndani ya ukumbi huu tumekuwa pia na viongozi wa taasisi za serikali. Kwa hiyo hii ni moja kati ya uthibitisho tosha kwamba serikali hii ya awamu ya sita ina dhamira mahususi kabisa ya kuiendeleza sekta binafsi na kuiwezesha kuwekeza kama ambavyo Bwana Severin na wakurugenzi wa CATE Hotels walivyofanya katika uzinduzi wa kituo hiki leo hii. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania huko nje hatusemwi vizuri ni huduma ya wageni wanapokuja. Lakini leo hii mimi mwenyewe nimeshuhudia kwamba CATE Hotels wana mpaka mabasi ya kupokea wageni kwenye treni ya SGR. Wameandaa ziara maalum za wageni kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii wanaokuja katika mikutano hii. Lakini kama hiyo haitoshi, wana uwezo pia wa kutoa fursa za ajira na fursa za training kwa wanafunzi ambao bado wako vyuoni. Kwa hii kwetu sisi kama serikali tunafarijika kuona jinsi ambavyo tumefungamanisha taasisi zinazotoa huduma katika mnyororo wa thamani wa utalii hapa nchini.
Mkurugenzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uwekezaji huu wa Morogoro tumeufanya kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulianza tangu mwaka wa 2025 hadi 2019 tulipokamilisha awamu hiyo, ambapo tuliweza kufanikiwa kujenga jumla ya vyumba 43 ambavyo viko katika wing A, na vile vile tuna kumbi za mikutano kule kumbi tatu. Awamu ya pili tulianza mwaka wa 2022, hii baada ya kuona fursa zilizoletwa na marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia hayati Dr. John Pombe Magufuli na kuendelezwa kwa kasi na kwa kauli mbiu ya kazi iendelee iliyofanywa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea treni ya SGR ambayo ilituchachusha na kuona sasa tutapata utalii mwingi wa ndani katika mkoa wetu wa Morogoro. Mheshimiwa mgeni rasmi, Niseme wazi kabisa, mradi huu wa SGR ndio uliotupelekea kuongeza vyumba vya kulala na kumbi hizi za mikutano tunazoenda kuzizindua siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kumbi hizi zimejengwa na kuwekewa mifumo ya vyombo vya kisasa ambavyo vinaweza kufanya mikutano na watu mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia ametoa pongezi sana za dhati kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa kupitia mkurugenzi wetu mkuu wa CATE Hotel, uwekezaji ambao umeheshimisha mkoa wetu wa Morogoro. Napenda kusema hivyo kwa sababu hakuna ukumbi mzuri wenye standard za kimataifa kama huu wa CATE Hotel. Mkuu wa Mkoa amepongeza juhudi hizi za mmoja kati ya wawekezaji waliothubutu kujenga kumbi hizi. Tunaziona Dar es Salaam, tunaziona Arusha, tunaona na mikoa mingine. Mkoa wetu wa Morogoro unazo hifadhi tatu nzuri kabisa ambazo ni mnafahamu wote, Mikumi, tunayo Mwalimu Nyerere, tunayo hifadhi ya Udzungwa. Juhudi hizi zinazofanyika ni za kusupplement au kucomplement juhudi za serikali za kutangaza utalii katika mkoa wetu wa Morogoro.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.